Ndugu mtazamaji, kwa wakati mwingine tena nachukua nafasi kukaribisha kwenye kipindi chetu kizuri ukipendacho cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo. Ni nafasi yetu ya kuweza kujifunza tena katika tafakari ya siku, somo ambalo tunakwenda nalo la tambua wakati. Na tuko katika kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ile ya 3. Wacha leo tuendelee tena katika hatua nyingine ya kuweza kuangalia vile vitu ambavyo Paulo alivisema ambavyo vinaashiria wakati wa mwisho. Tuangalie leo tunajifunza nini. Nitasoma tena ule mstari wa pili. Maana watu watakuwa wenye kujipenda, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Tunaona leo tunaingia katika kipengele watu hawana shukrani na watu sio wasafi. Sasa tutaangalia kile kipengele cha shukrani. Tunazungumzaje kuhusiana na shukrani? Na Paulo alikuwa anamaanisha nini akisema watu wasio na shukrani? Watu wasio na shukrani kwa maana ya kwamba mtu kujihesabia haki kwa kitu ambacho sio chake. Mtu kujihesabia haki katika kitu alichopewa na kudharau yule aliyempatia. Na hiyo ndio hali ambayo iliyoko. Na nataka niende na mfano mmoja sasa hivi wa Mungu anatubariki, Mungu anatutunza, Mungu anatuhifadhi. Katika yote hayo tunapaswa kwenda mbele zake kwa shukrani. Lakini tunajikuta kwamba tunashindwa kwenda mbele zake kwa shukrani kwa sababu ya hili ambalo tumejifunza mahali hapa. Siku za mwisho watu watakosa shukrani. Kwa hiyo chochote kile ambacho Mungu anakuwa ametufanyia, Bwana anakuwa ametutendea. Unajua, labda nikwambie, uhai huu tulionao, yani hata hivi leo twaishi, hivi leo napumua, mpaka napata nafasi ya kusema hii, napaswa kwenda mbele za Mungu kwa shukrani. Kwa kweli, napaswa kwenda mbele za Mungu kwa shukrani kwa sababu wako watu wengi ambao leo hawapo. Jana tumetoka kuzika na watu wanakufa, lakini wewe umempa nini Mungu hata uweze kuishi leo? Ndio maana unapaswa kwenda kwa shukrani, kwa sababu hukustahili kuishi, lakini amekustahilisha kuishi. Kwa sababu yule aliyeondoka na wewe unayeishi hamna tofauti. Nyote ni sawa mbele za Mungu. Alituumba na akatufanya na akatusimamisha kuwa watu wake, na hata wengine ni wana katika nafasi ya wokovu. Lakini leo wengine wapo, kesho wengine wanakuwa tena hawapo. Lakini katika yote hayo twapaswa kwenda mbele za Mungu kwa shukrani. Tumshukuru Mungu hata kwa ile pumzi yake aliyotupatia. Kwani pumzi ni ya kwetu? Unajua kuna vitu tunashindwa kuelewa, tunavichukulia tu kama ni vya kawaida. Kwa mfano mimi nakaa hapa, hata nisipoongea na hema napumua. Ile pumzi sio yangu, ni ya kwake yeye Mungu. Sasa wewe ametupatia ile pumzi, ndio yani kwa pumzi hiyo ndio maana naishi. Kwa pumzi hiyo ndio maana unaishi. Hasa hata hiyo pumzi aliyotupatia bado twashindwa kumwambia Mungu shukrani. Twajifanya sisi ndio tumekuwa miungu, twajifanya sisi kwamba ndio tunaweza kufanya kila kitu. Hata mtu mwingine anadiriki mahali pa kuua mtu mwingine. Yaani mimi sijaelewa kwamba unaenda kuutoa uhai wa mtu mwingine, kwamba wakwako hautakuja kutoka. Hiyo sasa ni namna gani ya kutokwenda mbele za Mungu kwa shukrani? Kwa sababu wewe unakwenda kumfanyia mtu mwingine kitu kibaya ama kumtendea tu, hata achana na mambo ya kuua, kumtendea mambo mabaya sio vizuri. Mtu anaweza akakutendea jambo jema, akakufadhili, mshukuru. Kuwa na shukrani mbele zake. Lakini leo hii watu wamepoteza shukrani. Na hiyo unaweza ukamfadhili mtu, unaweza ukamtendea mtu jambo jema, lakini akakurudishia mateke. Msemo mmoja nilikuwa na mdogo wangu alikuwa anapenda sana kutumia neno hilo, akasema, fadhili mfadhili mbuzi utakula maziwa yake. Lakini ukimfadhili mwanadamu anakupiga mateke. Na mimi nikaongezea nikasema, fadhili mfadhili kuku utakula mayai yake na nyama pia utakula. Fadhili mfadhili ng'ombe utakula nyama yake. Na huyo mbuzi mfadhili, unamfadhili mbuzi utakula maziwa yake, utakula na nyama yake. Kama ilivyo kwa ng'ombe utakunywa maziwa na utakula na nyama. Sasa unawafadhili hao wanyama kwa kuwalisha, kwa kuwatunza, kwa kuwapa hifadhi mahali pa kukaa. Maana unawaleta nyumbani kwako, unawaleta kwenye compound yako, unawatunza pale. Wewe ndio unaenda kuwafadhili, kwa maana ndio unashughulika wale nini. Wao wamejikalia tu. Wanakusubiri wewe uende ukatafute chakula. Ama ndio uwachukue ambaye leo tunaenda huku kwenda kula, leo tunaenda huku kwenda kula, leo tunaenda huku. Unawafadhili. Turnover yake ama wanachokwenda kurudishia wewe, watakwambia haya nikamue. Kwamba baada ya shibe nikamue. Baada ya shibe nyama hii. Kwamba ng'ombe amenenepa sana anatakiwa achinjwe. Baada ya shibe kuku anakuachilia mayai hapo, haya kula. Yani ana shukurani mbele zako. Lakini mwanadamu amekosa shukurani. Utamtendea mtu wema, utamtendea mtu fadhili, Matokeo yake anakupiga mateke. Hii inakuwa sio sahihi. Kwa hiyo katika maisha yetu hapa duniani tuko katika siku za mwisho, lakini tupingane na hii roho. Hii roho ya kutokuwa na shukrani, tupingane nayo, na unaweza kupingana nayo. Kwani ukimshukuru mtu unapungukiwa na nini? Lakini unakumbuka ile fadhila. Lakini tunaambiwa kwamba fadhila hatuna. Yaani hatukumbuki fadhila. Huba hatuna wala fadhila hatukumbuki. Sasa yani hatuna wema kwa mtu na wala hatukumbuki na wema aliyotutendea. Sasa hiyo ni makosa. Lakini katika kuishi kwetu hapa duniani, kitu anachokipenda Mungu, shukurani. Twende mbele zake kwa shukurani. Hata ukiangalia katika Zaburi ameeleza, ziko maeneo mengi sana amezungumza habari ya shukurani, kwamba twende mbele zake kwa shukrani, tukimshukuru yeye anayestahili. Na hata kwa wanadamu, yale ambayo wenzako wamekutendea, nenda ukawashukuru. Hata kama wamekufanyia, usijisabie tu kwamba ni haki yangu, kwanza alikuwa anatakiwa nifanyie vile. Hapana, wewe unastahili kushukuru. Kwa hiyo tukiangalia katika eneo la shukrani, tunaona kwamba tunatoa shukrani kwa njia nyingi. Unaweza ukatoa shukrani kwa njia ya sadaka kama ni kumshukuru Mungu. Unaweza ukatoa shukrani kwa njia ya kuimba, unaweza ukatoa shukrani kwa njia ya maneno. Lakini zaidi ya yote mtolee Mungu shukrani yako. Mungu amekutendea jambo, amekuepusha na mambo mabaya, labda amekutendea jambo kubwa. Nenda kanisani na sadaka yako ya shukrani, mtolee Mungu wako. Usitoke tu kichwa kichwa huyo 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 kama vile ambaye ilikuwa ni haki yako. Hapana, mwanadamu hatuna haki. Haki yetu imefichwa ndani ya Kristo Yesu. Ndio maana hatuna haki sisi kama sisi. Kwa ile haki tuliyokuwa tumepewa tuliiuza. Adamu aliiuza kwa shetani. Kwa hiyo tumeipoteza, hatuna. Lakini Kristo Yesu alipokuja duniani akashuka kuzimu, akaichukua ile haki yetu akakaa nayo. Kwa hiyo ili uipokee haki yako, muamini Yesu, anguka chini ya miguu ya Yesu ndio ipate ile haki yako. Sasa na yote hayo tunapaswa kwenda kwa njia ya kumshukuru Mungu. Tunapaswa tumshukuru Mungu katika maisha yetu. Tushukuru na watu wanaotutendea wema. Yako mema mengi ambayo watu wanatutendea. Ziko fadhili nyingi ambazo watu wanatutendea. Tusiwe wachoyo, tubali tuwashukuru, kwa sababu Mungu anayaona hayo na anatuhesabia haki pale tunapofanya hivyo. Kwa hiyo tunaona katika eneo la kushukuru, nisiseme sana hapo, maana tutakuja kukutana na hilo neno la kushukuru katika masomo mengine. Anasema pia kuna watu ambao tutawaona wakiwa hawako safi. Na hiyo ni dalili, yaani watu wamekuwa ni wachafu. Sasa akisema usafi, hana maana usafi wa mwilini tu, japo usafi wa mwilini pia unamata, yani unazungumziwa hapo, lakini Mungu hapa Paulo alikuwa anamaanisha usafi wa moyo. Usafi wa moyo ambao unakutengenezea wewe mazingira ya kukaa vizuri mbele za Mungu. Kwa sababu usafi, mtu unaweza ukawa msafi katika mwili, ukaoga, ukavaa vizuri, ukawa msafi, ukaonekana uko nadhifu na unapendeza, lakini moyo wako mchafu. Kwamba katika unadhifu huo ulionao, ukitoka hapo unaenda bar, ukitoka hapo unaenda guest kwenda kulala na msichana. Sasa wewe sio msafi katika moyo wako. Kwa hiyo umsafi tu katika mwili wako, ambaye tena unauchafua ule mwili kwa yale matendo unayofanya. Unatoka hapo unaenda kuiba, unatoka hapo unaenda kusema uongo. Kwa hiyo usafi wote ambao umekuwa nao katika mwili unaenda kuuharibu tena. Lakini mimi naomba niseme kitu kimoja. Usafi wa moyo. Usafi wa moyo unatambulika mpaka mbele za Mungu. Usafi wa moyo unakupa kibali mbele za Mungu. Usafi wa moyo unampa Mungu kufungua neema yake, ikatoshe kwa wingi kwako wewe. Usafi wa moyo unampa Mungu kuachilia baraka zake kwako. Usafi wa moyo unampa Mungu kukutengenezea wewe mazingira mazuri ya pale mahali unapoishi, kwa sababu usafi wa moyo unakusogeza wewe na kukuweka karibu na Mungu. Na ukikusogeza ukakuweka karibu na Mungu, Mungu ana uwezo mkubwa wa kuachilia. Sio kwamba hana uwezo kwa wale walio mbali, bado anaweza, maana Biblia inasema mkono wake sio mfupi, mkono wake ni mrefu. Lakini wewe uliye karibu vinakufikia wewe kwanza. Kwa hiyo na ni kupitia usafi wa moyo, kwa sababu mtu asiye safi hawezi kusogea karibu na Mungu. Mtu asiye safi hawezi kukaa karibu na Mungu. Tukisoma katika Zaburi hii ya 24 tuone Ayubu Daudi anasema nini kuhusiana na jambo hili. Anasema mstari Zaburi sura ile ya, maana zimeandikwa sehemu mbili. Nitasoma hii ya 24, Zaburi 24 mstari ule wa 3. Biblia inasema, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake?
Mstari wa 4 anasema, mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Mungu na haki kwa Mungu kwa wokovu wake. Umeona kwamba hapa Mungu anaangalia aliye safi. Mikono yake ni misafi, haiibi. Kinywa chake kisafi, hakisemi uongo, moyo wake ni msafi mbele za Mungu. Huyo ndio mtu Mungu ambaye anamtazama. Sasa katika siku za mwisho usafi huo umepotea, watu ni wachafu, na wengine pia wanakiri kwamba wameokoka, lakini bado hawaishi katika usafi huu ambaye Bwana anauzungumzia. Na tunapoishi katika uchafu, tunahalifu sheria ya Mungu, tunamnajisi Mungu ambaye tunamtaja, tunamnajisi Yesu Kristo ambaye tunaosema kwamba tumempokea. Yaani wewe useme kwamba umempokea Yesu, alafu unaishi katika unajisi, unamnajisi yeye ambaye unayesema kwamba umempokea. Kwa hiyo mimi ningetamani kwamba tuishi katika usafi wa moyo na katika maisha yetu yawe safi, mikono yetu iwe safi. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.